Swala.
Mimi kusema kweli wapo mimi sina wasiwasi nalo. Kwa sababu mimi kakaangu juzi amepata kazi. Na ninaamini katika kazi yake hiyo mshahara wake mimi asilimia kadhaa lazima anipe mimi. Kwa hiyo mimi hiyo itanisaidia mimi kumlisha mke wangu.
Ndugu yangu wangu unapotea. Swala kaka tena. Unaoa wewe unamuingizia kaka tena. Eh?
Kakaangu mimi najua mwenyewe tunavyoishi. Lazima tu mimi atanipa. Mimi kakaangu mimi namuelewa vizuri. Na kakaangu mimi kwenye masuala ya pesa yani yuko vizuri sana na imani atanisaidia kwenye hili.
Leo yupo, kesho hayupo. Nategemea utamlisha nini wewe? Eh? Hebu kufikiria, usitegemee bwana kaka, utegemea kaka vipi? Naye binadamu yule. Ina maana anakuolea wewe. Eh? Anakuolea uoi wewe. Sababu ndugu yangu kazi wewe hutaki. Na kuita kwenye vibarua vidogo vidogo huvitaki. Eh? Unakimbia. Sasa nataka ubebweje? Sasa hivi tena unaingiza tena swala hili la kuoa. Ndugu yangu, mbona unapotea? Eh? Amekushauri nani kuoa? Kuoa unachukulia vipi? Yaani kuulize wewe kuoa unachukuliaje? Yaani swala unaambiwa swala la ndoa wewe unalichukuliaje?
Basi mimi nimekuelewa. Wala usiendelee tena kuzungumza.
Mambo vipi mama?
Poa mzima?
Mzima kwema?
Kwema, niambie.
Fresh. Samahani. Mimi naitwa Swami, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Lei.
Oh, ni jina zuri. Sasa Lei, kama hutojali, mimi ningependa tuwe marafiki. Inamaanisha tuwe wapenzi.
Wapenzi?
Yeah.
Yaani ndio kwanza tumekutana, wataka tuwe wapenzi kweli?
Nielewe basi. Mwanzo wa kujuana si ndio huu? Kikubwa nipatie nafasi tu ya kuwa na wewe.
Yaani nafasi wewe uwe na mimi na ya mavazi yako haya kama mzee. Yaani nikikutazama tunakuona kabisa hatuendani hata kidogo. Si unaelewa?
Lei, haya mavazi sio sababu. Natoka kufanya usafi nyumbani, sasa hivi naelekea dukani, na ndio maana nikapiga mavazi haya.
Na kweli naona hiyo kweli dukani.
Sasa sikia, tusipoteze muda. Naomba namba yako ya simu, tutaongea vizuri.
Namba yangu tena?
Yeah.
Namba yangu ya nini?
Naomba tu mara moja.
Ya nini?
Nina issue muhimu sana na wewe.
Kwani hiyo issue huwezi kuongea hapa?
Nakuona kama una haraka mwenzangu. Tafadhali andika.
Ila sitaki usumbufu.
Hamna shida dada. Na basi poa, nitakucheki.
Haya, wasalimie.
Poa, bye.
Haya, kwa heri.
Mbona sikuelewi lakini. Unajua fika ni muda mrefu sasa hivi huwa nakufuatilia, lakini kila ninachokiongea sieleweki. Majibu yangu nipi? Sababu ni nini?
Wewe unajua kwamba mimi ni mke wa mtu.
Najua fika kama wewe una mume, lakini sio sababu. Unajua fika jinsi gani mimi ninavyokupenda. Nakupenda sana sana. Laiti kama ungejua moyo wangu ulivyo, jinsi gani mimi ninavyokupenda, usingenifanyia. Unanisumbua sana, sili kashiba, silali kwa raha kwa sababu yako. Unajua fika wewe ndio furaha yangu, wewe ndio amani yangu. Eh? Tatizo nini? Nifanye nini ili ujue kweli nakupenda? Eh?
Mimi siwezi kuambia tu jibu la gapeti form noya. Sawa, nimekubali. Wakati huo unajua kabisa mimi ni miliki ya mtu. Si unanielewa?
Sawa, lakini bado sijapata majibu ya kueleweka.
Haya, tuangalie itapokuwa.
Sijakwambia unishike. Sawa? Sijakwambia mimi unishike. Yesu nikwambie kitu kimoja. Sio wakati wako kunishika. Ah, kwa hiyo.
Naenda kukutana na huyo mzee. Maana kanikunja nyanya. Shemeji yangu huyo. Vipi, uko poa?
Niko poa, sijui.
Uko poa.
Vipi, mbona wangu wangu?
Ah, tunaelekea hapo gengeni.
Ah, mnaelekea gengeni?
Eh.
Ah, sawa. Mwenyewe nilikuwa natoka zangu hapo juu. Naelekea zangu home hapo. Naenda kujipumzisha.
Sawa shemeji, lakini mimi nina mazungumzo kidogo tu na wewe.
Mazungumzo gani tena hayo? Mbona unanitisha?
Ah, hamna, ni ya kawaida tu.
Mbona kama unanitisha?
Hamna, usijali, ya kawaida.
Basi sawa, naweza kusaidia.
Shemeji, mimi nimekuita hapa na mazungumzo kidogo tu na wewe. Kusema kweli, mdogo wangu Love amenielezea kila kitu kuhusu wewe na yeye. Lakini sasa shemeji, mimi nikikaa nikifikiria wewe kutokana na hali yako uliokuwa nayo sasa hivi na maisha yako, kumuoa haitawezekana. Angalia maisha yako yalivyo. Hivi inawezekanaje ukaeke leo hii mwanamke ndani?
Hili jambo liko ndani ya moyo wangu. Na sidhani kama kuna kitu chochote kitanizuia mimi nisimuoe. Nipo tayari kumuoa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini shemeji, utakapomuoa yule, kuna vitu ambavyo atavihitaji yeye kama mtoto wa kike. Mwanamke anahitaji kuvaa, anahitaji kula, anahitaji mahitaji mengine pia.
Natambua hilo shemeji. Na ndio maana kuna mipango nimeipanga kabla ya harusi kufika. Kama nikiona vipi, basi magumu ndani ya nyumba.
Hiyo mipango iwe mizuri, ufanye kile unachokiweza wewe. Kama kweli unampenda Love na una nia naye nzuri, njoo muoe.
Na wewe unaongea yote nitafanyia kazi.
Sawa, nashukuru kama umenielewa shemeji.
Basi sawa.
Haya, nakutakia safari njema. Twende kwa ndugu wangu.
Muda.
Muda mrefu sana.
Nikikutana na Boka bwana, anauliza brother uko wapi bwana? Akaondoka akaondoka.
Ah, mambo mengi.
Muda kweli yani.
Unajua tena tumepambana muda mrefu kutafuta kazi.
Harakati za kupambana hizi.
Kwa hiyo ya pata kazi sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana tuko busy busy kidogo ndugu yangu.
Ila bro, kuna jambo linanitatiza
Jambo gani?
kuhusu ndugu yangu Boka. Una taarifa kwamba anataka kuoa?
Boka anataka kuoa?
Ni taarifa una? Kaka yake.
Mbona jambo geni masikioni mwangu? Yaani unaniambia Boka anataka kuoa na mimi sijui? Boka
Sababu nilikutana na huyu mchumba wake. Akanielezea bwana shemeji, kuna moja mbili tatu. Akasema ni jambo mbona zito. Ngoja nikamuuliza nani Boka. Na kwenda kwa Boka nani yale yale. Nikasema bwana, hii sio kweli. Kwa ndugu yangu jinsi alivyo, kazi wewe unajua bwana, kazi hataki hiki hataki, yuko yuko tu. Leo hii ikafika swala la kuoa, kawaza nini? Na yote ya yote kinachonitatiza na kuniumiza roho sana ni kuhusu yani swala lake la kuoa, mategemezi yote ni kutoka kwako.
mimi tena.
Yaani wewe ndio mtekelezee vyote. Sababu mimi niko nawaza hii jeuri ya kutaka kuoa kapata wapi? Kafikiria nini? Unakuja kufumbua bwana, wewe ndio utafikiria yote, maana huduma.
Ndugu yangu, kwanza mimi nikushukuru sana kunipa taarifa hizi. Lakini hizi taarifa kwangu mimi ni mpya. Na Boka ananichanganya kwa sababu hana hela, hafanyi kazi, anataka kuoa. Mwanamke huyu atamhudumia vipi? Na mimi hii kazi nimepata juzi tu hapa, siwezi tena kutoa hela mimi eti kugharamia harusi yake au nije niendeshe maisha yake yeye na mke wake eti kwa kazi yangu mimi, hela yangu mimi, nifanye maisha yake yeye. Kweli? Kikweli, sikiliza, hili jambo Nimefurahi kuniambia kwako. Lakini sitoliruhusu litokee. Na sitoliruhusu litokee kwa sababu maisha ya Boka, maisha yangu, maisha yetu, wewe ulikuwa unayafahamu na unayafahamu kwa sababu wewe ni rafiki yangu karibu sana. Sasa nikiruhusu Boka aingie kwenye hili dimbwi, ninatengeneza maisha magumu kwangu na kwake pia. Mdogo wangu hana kazi, hategemei kupata kazi, na kama unavyomjua ni mtu wa kuchagua kazi, atashindwa kuendesha familia yake. Kwa hiyo familia hiyo itakuwa ni mzigo wangu mimi. Nikilichekea hili swala, inamaanisha nachekelea maovu yake ambayo yatakuja kuwa mzigo kwangu mimi. Mimi nikuahidi tu, hili jambo nitalifanyia kazi na Boka hataweza kuoa kwa kipindi hichi.
Basi ndio hivyo bwana, taarifa ndo kama hivyo. Ndugu yetu anataka kuoa, bwana, mategemezi ndo wewe kamishna. Kwa hiyo nikasema sasa malezi gani ambayo unamuonyesha hayo? Umemlea vipi?
Bwana, nikushukuru kwa kukupa taarifa hii, lakini nikutoe wasiwasi tu kwamba hili jambo limesha sehemu salama na nitapambana kila niwezalo, kila niwezavyo ili haya mambo yakae sawa sawa. Boka hawezi kuoa kipindi hichi, hana kazi, hana chanzo chochote cha pesa. Hiyo ndoa itakuwa ndoa ya namna gani? Tutaonekanaje sisi wakubwa zake? Basi ndugu yangu, nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa taarifa yako na umenipa kazi ya kufanya.
Sawa, ndio hivyo kaka.
Basi poa.
Ila hongera bwana.
Ah, asante bwana.
Nimefurahi sana kukuona.
Ah, asante sana bwana. Hodi mjomba.
Mjomba.
Naam mjomba.
Karibu karibu mjomba.
Ah, asante mjomba.
Karibu sana.
Ah, asante mjomba wangu.
Umekucha tena maana leo Ijumaa leo kaona kidogo nipumzike pumzike kidogo hapa.
Sawa mjomba. Mjomba bwana, mimi ujio wangu hapa ni juu ya lile jambo ambalo tulikuwa tumelizungumza mjomba.
Ndio.
Unajua mjomba, tangu siku hiyo tulivyokutana na kuzungumza, mimi yale mambo yalinikaa sana kichwani kwangu mjomba. Nikaona napaswa nianze kulifanyia kazi hili swala. Na Mungu amejalia mjomba, nimeweka kiasi cha pesa pale kwa mama na yeye akanishauri nije kwako ili basi muweze kukupa taarifa hizi, alafu pia muweze kukaa mujadili namna gani ambayo mtafanya juu ya kile kiasi ambacho nimemwachia mama pale mjomba.
Sawa sawa. Mjomba bwana, mimi kwanza nikupongeze. Nikupongeze sana mjomba kwa sababu kwanza sasa hivi mjomba kichwa chako kiko sawa sawa. Kwa sababu kile ambacho nilichokuambia
Ndio.
sasa ndo kinakwenda kutekelezwa. Mimi nishukuru sana kwa Mungu kwa kunijalia kupata mjomba aliyekuwa na akili timamu. Ukimwambia kitu anakusikiliza. Na nikuondoe shaka mjomba. Mimi bwana nipo na wewe. Nipo na wewe bega kwa bega. Mpaka nahakikisha mambo yako yote yanakwenda sawa sawa.
Mjomba, mimi nashukuru sana. Unajua mjomba, sisi vijana kwa sasa hivi bila kuwa na watu wakubwa kama nyinyi mjomba ambao wataweza kutuongozea maisha yetu ni mtihani mkubwa mjomba. Lakini mimi nashukuru sana mjomba kupata mjomba ambaye unanisimamia, unanifanyia vitu ambavyo ni ngumu sana kupata wazazi wa namna hiyo mjomba.
Usiwe na wasiwasi mjomba, usiwe na wasiwasi wowote. Mimi nitatoka nitakwenda kwa mama yako. Kama si leo basi hata kesho nitakapopata muda tu nitakwenda kwa mama yako, nitakaa naye, nitajadiliana naye na tutaangalia jinsi gani ya kufanya. Kama sikukununulia kiwanja, basi tutaangalia uwezekano wa kupata nyumba kwa kile kiasi ambacho kipo. Lakini ondoa shaka, mimi nipo na wewe na jambo lako litakwenda vizuri kabisa.
Ah, mjomba, mimi nitashukuru sana mjomba. Lakini vipi pia shangazi hayupo hapa?
Yeye amekwenda kwa bi mkubwa wake huko, maana kidogo anasumbuliwa sumbuliwa kidogo, si unajua tena utu uzima. Kwa hiyo ndo amekwenda kumuona, lakini nafikiri muda sio mrefu atarudi, kama aidha siku hizi mbili tatu atarudi hapa.
Sawa mjomba.
Mjomba, basi mimi nikuage bwana, kwa sababu si unajua tena majukumu ya kazini nini.
Hamna shida mjomba, na nitakupa zawadi.
Zawadi tena mjomba?
Sasa hivi umekuwa mjomba wangu, akili zako ziko sawa sawa. Mimi nitakuzawadia, nitakupa mwanangu.
Ah, mjomba. Baba mkwe. Basi nikuite mkwe. Haya mjomba, sasa mimi natoka basi.
Hamna shida, karibu sana mjomba.
Asante sana. Basi ukiwasiliana na shangazi utampa salamu zangu basi.
Karibu sana. Haya, hamna shida mjomba wangu.
Haya bwana. Pumzika bwana, hata usinisindikize bwana, umri wenyewe ushaenda huo.
Hakika nimepata mjomba tena mwenye akili timamu kabisa. Alhamdulillah.
Sasa mwanangu umeonyuka leo.
Unajua tena.
Kumbe unatoka kivaa hivyo.
Unajua kaka upo kazini.
Hamna kutotegemea yani kuwa hivyo tofauti na siku nyingine.
Unajua kaka upo kazini.
Ah, kweli.
Kwa hiyo kapokea mshahara wake, kanipa asilimia kadhaa, nimeenda kuchukua kodi hizi hapa hizi.
Ah, hongera yako bwana.
Asante.
Ila kaka, mimi ni jambo moja ambalo kila siku mimi nitaruhusia kwako kuhusu swala kazi.
Umeanza sasa mambo yako. Yaani nilijua tu utazunguka, mwisho siku utakuja hapo hapo. Shaanza sasa.
Nisikilize basi. Nisikilize. Sio kila siku unapoingizia swala hili wewe unalipinga. Wewe nisikilize wewe.
Nakusikiliza.
Kaka, umri unaenda. Sio kana kwamba umtegemee kaka kila siku. Leo na kesho yule anaoa, anakuwa na familia yake, anaondoka kwako. Utegemea nini? Ama unategemea uende tena kwa kaka utake tena msaada. Sasa hivi ni kufanya kazi wewe kukimu haja zako, sio kutegemea tena kaka. Hilo kwa haina maana ndugu yangu. Leo na kesho wewe unahitaji kwa familia, uiendeshe, wewe itakuwa vipi? Umri mnaenda huo.
Hebu sikia sasa mwanangu. Hebu tafuta mada nyingine hapa tuzungumze. Achana hiyo mada mwanangu. Kila siku nazungumza hivyo mimi maswala yako mada zako mimi sitaki. Sitaki mada zako za kazi.
Hamna kaka. Mimi yani kila siku nitabaki kusema hivyo hivyo. Sababu mwenendo unaoenda ndugu yangu unapokuona hivyo, mimi naumia. Mwendo sio kabisa huo.
Basi fresh. Ila ndugu yangu mimi nilikuwa nina shida. Ninavyozungumza hapa, shemeji yako kanipigia simu, ameniambia ana shida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo nikaona hapa nije kwako hapa angalau kama unao 5,000 unipe.
Yaani nikupe 5,000.
Kama ulivyosikia.
Yaani nikupe 5,000 uende kuonga. Una akili kweli?
Sasa unipe jibu moja kama unanipa au unipe.
Kaka, ningekuwa nayo nisingekuwa nayo, yaani hiyo sahau.
Sasa useme jibu moja kuliko kwanza kujiongelesha maneno.
Sikupi, yani sikupi.
Fresh kama unipi. Sasa jibu si ndio hilo kuliko kwanza kujiongelesha maneno mengine ambayo hayapo.
Ah, ndio hivyo yani.
Basi fresh basi. Vunga basi.